Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni mapema kabisa ya Julai tarehe 5, 2024. Karibu tazama magazeti ya leo na hapa nimekuandalia habari kubwa. Mimi naitwa Jebison Paul. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema Chama apokelewa kifalme Yanga. Aziz Ki Dickson wafunguka watatu wapewa thank you. Kumbuka klabu ya Young Africans inaendelea kutoa thank you katika Young Up huko. Basi kocha mpya wa Simba hapa boli limo ni hatari. Huyu mwamba anafahamika kama David Fadilu. Kutua leo kamili Gado anatua leo, amrejesha kocha wa Yanga da zamani. Kumbuka kocha huyu anafahamika kama Fadilu Davis, ambapo anakuja leo ndani ya wekundu wa Msimbazi kukamilisha masuala zima ya kukamilisha usajili, kisha atatambulishwa siku ya Jumamosi, halafu zeni watajiandaa kuelekea huko katika kambi Misri kuweza kuendelea kukipiga. Moja kati ya makocha ana rekodi nzuri sana historia ya kupita katika vilabu mbalimbali ikiwemo Kaizer Chiefs, pia Raja Casablanca ambapo huko ndipo anapotoka. Basi vita ya kikapu da yaanza upya, ni hatari. Hapa kuna ratiba hapa, Ureno na Ufaransa saa 4 usiku leo kama kawaida. Alafu hapa kuna makocha ambapo kuna Matola kocha msaidizi, Mwiz mtathmini wa video huyu ni Mwiz, alafu Liedol kocha wa viungo, alafu Darien Wilken huyu ni kocha msaidizi. Basi hadi sasa wachezaji Simba iliyoacha ni 7 kama kawaida waliondoka. Basi tazame gazeti lingine, gazeti la michezo leo ambapo linasema Stars DRC kundi moja AFCON 2025. Okra atemwa Yanga mapema kabisa, ametemwa. Ratiba robo finali Euro 2024 kesho, Hispania Ujerumani saa 1 usiku, Ureno Ufaransa saa 4 usiku. Hii ni leo bana. Bana Simba aibomoa SuperSport ya mnasa saini ya huyo mwamba. Kumbuka katika klabu ya SuperSport United pia walikuwa wanamhitaji Onana aweze kujiunga na klabu hiyo, walituma ofa. Kwa hivyo wao Abdulrazak Hamza wao si wameweza kumruhusu ajiunge na Simba. Je, Simba wataruhusu Onana aweze kuondoka? Na taarifa zilizopo ni kwamba inasadikika kuwa Onana hayupo mbioni kuondoka na wekundu kuachana na wekundu wa Msimbazi. Basi gazeti la michezo leo Nipashe inasema kocha Fadilu Davids atua nchini kumalizana na Simba. Kocha huyo msaidizi wa Raja Casablanca anakuja kuchukua mikoba ya Benchika kuinua timu hiyo kwenye michuano mbalimbali. Stars ya pango kundi H kufuzu AFCON 2025. Gazeti la Uhuru linasema bilioni 50 kutumika kukarabati uwanja wa CCM Kirumba na Metacha Mauya watemwa Yanga. Gazeti lingine la michezo leo ambao nasema Dr. Ndumbaro asifu mfumo wa Simba waingia ushirikiano na Vodacom. Taifa Stars Congo kukutana tena AFCON 2025. Na gazeti la Machinga Sport linasema Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo. Tanzania Congo kundi moja AFCON 2025. Olis Gesi yampa ubalozi Shilole. Kibabage ajitia kitanzi Yanga akiongeza mkataba mwingine. Nyota ligi kuu kuunga mkono simama na wajani Ifakara. Simba yashusha beki kutoka Afrika Kusini. Huu ni Abdulrazak Hamza ambaye ni raia wa Tanzania ambaye anakuja kusaidizana na mabeki wengine akiwepo Lameck Lawi cha Marundi Fund, lakini kuna hatihati ya kuweza kumkosa Lameck Lawi, ni hatari sana.